Karibu.
Asante.
Umefika muda?
Hapana, sio muda. Ni kile kipindi ulichonisikia na kuita ndo nimeingia.
Ah, okay. Sawa.
Vipi, mbona hujaingia kazini mpaka sasa?
Amna, ndo nilikuwa nimejiandaa hapa. Nilikuwa natoka.
Oh. Hata mimi naona. Samahani. Nikikuuliza kitu utanipa majibu yaliyonyooka, eh?
Sawa, hamna tatizo maana na hakika hamna swali ambalo nakosa jibu.
Eh, I know. Sawa. Ile siku nilirudi kutoka safari, kuna heleni nilikuja nayo hapa. Nikakwambia wewe na Mrasa kwamba kuna mtu itakuwa aliingia chumbani kwa mume wangu na nikaikuta ile pamoja na binti yake. Nikamkabidhi Mrasa aitunze. Lakini Mrasa ameniambia hiyo heleni amekukuta nayo wewe leo.
Ah. Oh. Ndio. Asubuhi aliziona heleni zote mbili.
Ni mbili.
Eh.
Mbona yeye ameniambia ameiona moja na alipokuambia anataka kuiona ya pili uligoma. Mkapishana. Alipokutaka uende ukaingie ndani ukachukue, haukurudi tena.
Labda kwa sababu sikuwa sawa kwa wakati ule, lakini heleni ninazo ni mbili.
Kama hutojali, naweza kuziona.
Sawa.
Sawa.
Ah. Hizi hapa heleni.
Okay.
Au
Nimeziona.
sikuwaza kama Mrasa atakupigia simu na kukwambia kilichotokea asubuhi.
Ni vile tu alishtuka kama ambavyo mimi nimeshtuka kuziona zinafanana kila kitu. Lakini najua ni vitu vya Kariakoo. Yeah.
Lakini hizi heleni mimi nilikuwa nazo kabla ya hata kutuja kutuonyesha hiyo heleni yako.
Kilichomshtua Mrasa ni kwa sababu hatujawahi kukuona umezivaa, si unajua? Alafu pia sio mbaya. Kimenifurahisha tu kwamba kuona ni heleni ya cheap ambazo kila mtu anaweza kuzivaa. Hata mwokota makopo pia anaweza kuzivaa. Don't mind. Sorry.
Sawa, ila sijajisikia vizuri kama binadamu. Kwa sababu najua utakuwa umewaza mengi mabaya juu yangu.
Sio vibaya. Na unajua mpaka nimekuja kwa sababu sitaki upotee kwenye maisha yangu. Unajua nakupenda. Na ndio maana nimekuja kuongea na wewe ili nijue nipate ukweli. Si umeona nimepata ukweli saizi na amani. Sorry, acha mimi niwahi.
Sawa. Ila siwezi kufanya hivyo.
Najua.
Toa akilini.
Usijali.
Sawa.
Haya, ubaki salama.
Hello.
Oh, vipi mko?
Oh, poa baba. Vipi?
Poa, hapo vipi?
Safi. Vipi wewe?
Shwari. Upo wapi?
Niko kazini.
Oh, sasa unajua mimi leo nilikuwa sina ratiba ya kutoka kabisa. Lakini hapa nimepigiwa simu dharura, lakini pia mambo ya riziki yani. Kwa hiyo nimepata kazi. Kuna sehemu naenda kufanya kazi kidogo.
Kazi zenu zilizokuwa kubwa za kutoa taarifa mapema ndo natoa ghafla hivi.
Mambo ya riziki mke wangu. Sasa kama kukataa maana yake nakataa riziki si.
Haya, kazi njema.
Nashukuru sana mke wangu. Na wewe kazi njema.
Yeah. Mm?
Na wewe kazi njema.
Haya, asante.
Lakini nitachelewa kurudi kidogo.
Ah, haya, mimi nitachelewa kidogo maana kuna watu hapa.
Mimi nitafanya mpango mke wangu uwe mama wa nyumbani tu. Yaani unakuwa uwalikirudi na kumwagia ule chanua.
Ili ufanye wewe tu.
Mbona unakuwa hivyo bana? Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Haya, nakupenda pia.
Kazi njema.
Haya, na kwako pia.
Zingatia, nitachelewa kurudi. So tena nachelewa kurudi ngongo ngongo mistaki.
Unatoka wewe unanisema mimi. Mm. Haya.
Haya. Bye.
Mm.
Love you.
I love you too. Papa.
Bye bye.
Bye.
Oh. Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Nakuaje?
Safi.
Vipi, mbona hivyo?
Ama nilikuwa nimekufuata.
Unamfanyia bila taarifa. Alafu ujue mimi nakwambiaga mara nyingi sana. Unakuja kwenye nyumba za watu bila taarifa.
Nakupigia simu upokei.
Mtu kama pokee simu unatakiwa unaelewa. Wewe mtu akwambia kwa lugha gani?
Sawa, sawa. Mimi
Yaani mimi simu si ya mkononi. Mpaka sipokee simu yako maana yake sitaki kupokea. Alafu kwa nini unakuja kwenye nyumba za watu bila taarifa?
nisikilize nikwambie kitu.
Wewe unataniambia nini? Mimi nishakwambia mimi na wewe mbona mambo yashaisha.
Sawa, mimi nimekubaliana na wewe uliosema, lakini naomba siku ya leo tu, naomba siku ya leo tu, yani siku moja tu ya leo. Naomba tu niwe na wewe. Kweli naomba.
Mimi ambapo sikilize basi.
Naomba
Mimi kwa vile ambavyo mpaka nashindwa kuongea sijui nikwambie kitu gani. Kwa kile ambacho nimekiona kwa macho yangu, vitu ambavyo nimesikia mwanzo nilikuwa sitaki kusikia, nilikuwa sitaki ku. Yaani sitaki kumwamini mtu yoyote. Lakini mpaka sasa hizi mimi una cha kuniambia. Alafu hapa toka.
nisikilize,
Nisikilize, oya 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 oya.
naomba niongee na wewe mara moja tu.
Oya, nisikilize. Nisikilize.
Yaani kwa siku ya leo tu, naomba siku ya leo tu niwe na wewe. Siku ya leo tu nikwambie kila kitu. Tukitoka hapo basi nakubali na moyo wangu, sawa? Tutaachana.
Sundi, wewe una micho kuniambia.
Ninacho wewe kunisikiliza.
Sikilize basi, nisikilize.
Wewe umeona hujanisikiliza mimi nikiongea.
Eh bwana, hebu toka. Toka nyumbani kwangu.
Naomba, nakuomba.
Hebu ondoka bwana.
Usiongee sana kwa sauti kama mkeo yuko ndani.
Kumbe unajua hapa kuna mke wangu.
Na ndio maana nikakufuata kuongea.
Afu mbona unadharau sana? Kwa unamwona mke wangu mimi fala.
Hapana, sina maana hiyo.
Unaona vidawa vidawa vyako. Wewe mtoka.
Hapana, sina maana hiyo.
Sundi.
Nakuomba, nakuomba, nakuomba.
Wewe unataka nini?
Nataka pia nikwambie sababu.
Sundi. Hebu niache mimi na mitikasi yangu mingine.
Nisikilize, nisikilize nikwambie. Yaani
Usinishike. Njoo kwa mpaka vidawa vidawa.
hebu nisikilize.
Bwana yeye, Sundi.
Nisikilize basi. Nakuomba leo tu. Nakuomba yani siku mimi nimekubaliana na wewe, sawa, unitaki unitaji. Sawa, nimekubali, ila naomba tu yani siku moja tu, yani siku ya leo tu. Nikae tu na wewe hata kama unaenda kazini, sawa, mimi niko tayari, ndashika taa, ndashika reflector. Sawa, mimi nimekubali. Mbali tu nikae na wewe siku moja tu ya leo.
Sikiliza. Hii nakupa ndo mwanzo ndo mwisho. Leo ukitoka. Yaani utakapotoka huko. Sio unacheka.
Sasa usifanye. Basi, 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 basi. Jamani.
Subiri basi.
Haya.
Usiingie ndani.
Sawa, sawa.
Alafu usione nishika mkono.
Sawa.
Tunatoka. Usicheke bwana.
Haya, basi nanuna.
Mwisho leo. Usije tena.
Sawa.
Nimekwambia usinishike.
Asante. Mhm.
Vipi, uko poa?
Niko poa, japo umenisusa hizi siku mbili tatu.
So unajua tena nikitoka kazini nimechoka.
Mhm.
Nikifika nyumbani tunasema kanipumzike.
Haya bwana. Vipi lakini upande wa kiume kazi zinasemaje?
Ziko sawa.
Mm.
Tunamshukuru Mungu, sio mbaya.
Ndio.
Sio sana ila kidogo tunapata.
Kikubwa kazi zinafanyika eti. Mhm. Aya. Halo. Salama, kwema. Mm. Ni mimi. Hapana, leo sijaingia kazini. Niko kwa mdogo wangu. Hatujaingia wote kazini leo. Unasema? Sawa. Asante kwa taarifa. Nashukuru. Lakini haikuwa na haja ya kuniambia. Ila haujakosea. Asante. Haya.
Kuna nini?
Kai.
Kafanyaje?
Kai ameona anaingia gesti na mwanamke.
Nilikwambia, Pejo, mimi kila siku nakwambia mume wako huyu. Mimi nakwambia ila unaniona mbaya. Umeambiwa ni sehemu gani?
Nimeambiwa ile achana naye.
Wapi?
Nimechoka Mrasa. Nimechoka.
Sasa si kila siku unaambiwa uamini na hujawahi kushuhudia. Twende.
Mrasa, kichwa changu kina mambo mengi.
Hayo mengi ni pamoja na hilo unalomwazia.
Hapana, nimechoka.
Twende.
Hapana.
Utaenda.
Mrasa, nimechoka. Yule kijana ataniua. Anachokitaka ni kuitoa nafsi yangu. Ni bora tu nisikie hivi hivi kama ambavyo nasikia kuliko niende nikajionee kwa macho. Hivi unajua kitazaliwa nini?
Ushahidi si unautaka? Si wanakuambiaga waga waamini? Twende. Simama twende.
Mrasa.
Niko serious, twende.
Hapana.
Sundi. Sundi. Wewe.
Mtoto, unanitafuta nini kwenye maisha yangu? Ha? Mume wangu, rafiki yangu, mtoto niliyokubali kukupokea kutoka mtaani. Wewe Sundi, binti niliyokubali kukupokea kwa mikono yangu miwili kwa upendo, nikakulisha kama ndege aliyeshindwa kurusha mbawa zake, nikatafuta kila ninachokiweza kwa ajili yako wewe na huyu mpumbavu wako hapa, na kuniona mimi kama mwenda wazimu. Mnafanya vitu mnavyojisikia, ha? Mnaniona mimi chizi, mnanitazama mimi kama mwenda wazimu. Wewe.
Ah. Mapenzi. Ah.